Kwenye jambo hili la Mheshimiwa Nassari kuvuliwa ubunge, kuna hoja moja ambayo ipo na lazima ijibiwe vizuri, kwamba Nassari hakufata taratibu alipokuwa nje ya nchi kumuuguza mke wake. Nassari aliondoka bila taarifa kwa spika. Nassari alikosea nini? Spika anasema Nassari hajahudhuria vikao vitatu. Kama hiyo ndo hoja yake, sawa. Kwa nini kamvua Nassari ubunge? Anasema kwa mujibu wa kanuni Nassari alitakiwa atoe taarifa, alitakiwa aombe ruhusa, alitakiwa amwambie spika. Je, hoja msingi ipo hapa. Nassari alifanya hivyo? Lazima watu wajue. Nassari aliomba ruhusa? Nassari aliwajibika? Jibu la msingi na la ukweli ni kwamba Nassari alimwandikia barua spika. Nimemsikia spika akiwa anafanya interview moja anasema kama Nassari aliomba ruhusa atuoneshe dispatch, atuoneshe barua, atuambie barua ilikuwaje kuwaje. Je, anayo dispatch? Ukitaka kujua huu ni uongo na ni mchezo, nitapa mfano mmoja. Lissu yuko Ubelgiji anatibiwa. Lissu kasema kazuiliwa mshahara wake na spika. Spika anamwambia Lissu, wewe umejuaje? Kwa nini hujaniuliza? Kwa nini hukuniambia? Kwa nini useme kwenye mitandao? Hapa tujiulize, hivi Lissu kule Ubelgiji angemwambia spika kwa kutumia nini kama sio email? Kama angetaka kumuuliza spika, imekuwaje kuhusu mshahara wangu, angetumia mbinu gani kama si simu ama email? Leo spika anavyokataa email ya Nassari kwamba haitambui, Lissu angetumia mbinu gani kama sio hiyo hiyo? Yaani anataka kusema kwamba Lissu kuwa huko Ubelgiji angeandika barua, alafu Lissu angekuja Tanzania, angekuja na dispatch, amwambie spika, naomba hii barua yangu kuhusu mshahara wangu, naomba usaini hapa. Kweli? Yaani mtaka kuniambia dunia ya leo mtu ambaye yuko Marekani, anaumwa Marekani, hatakiwi kufanya communication kwenye nchi yetu kwa email. Na kwa msingi huo spika anasema eti taarifa hana. Huu ni uongo. Hii sio kweli. Huu ni mchezo ambao unafanya ofisi ya spika. Haiwezekani spika akatae kwamba proper tena na kibaya zaidi anasema eti barua ya Nassari haina signature. Hivi ukiwa na edit paper unaje tena kuwa na signature au aje kuwa na muhuri? Asa muhuri haiwezekani. Kwa mfano, ukitaka kuona kwamba ofisi ya spika inalegalega ama ofisi ya spika itutendee haki sisi, nitawapa mfano wa mahusiano kati ya wabunge na ofisi ya spika. Spika ambaye ni mlezi wa wabunge, ndio kiongozi wetu, ndio baba yetu. Mimi nimekaa Ukonga pale jela miezi mitatu, spika hajawahi hata kuuliza mimi ninaendeleaje. Hata kutoka nimetoka, hata kuja kuniita bwana mbunge wangu njoo niambie, au pole ndugu yangu, hajafanya kitu hicho. Sugu amekaa jela naye miezi 4, spika hajawahi kumuita hata mara moja. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo ama mkuu wa taasisi anaye act hivi. Yeye kama kiongozi wetu ni mlezi wetu. Kwa hiyo ofisi ya spika ina mapungufu sana, na kusema eti hata kama labda Nassari andika barua haijajibiwa. Mimi ni mbunge pale, huu mwaka unakwenda wa 4. Mimi nimeenda China Guangzhou, nimeandika barua, spika hakuwahi kujibu. Wabunge tunasafiri, ukaenda pale ofisi ya spika kuna kifomu tu unajaza cha kuomba ruhusa pale, kimeandikwa cha kuomba ruhusa, unajaza kifomu unaondoka zako, wala hajibu. Na hiyo ndio imekuwa tabia ya ofisi yetu. Kwa hiyo kuputi blame kwa Nassari, au akujibiwa, akuambiwa. Tunataka tuangalie kitu kimoja. Nassari kwa nafasi yake aliwajibika?
Nafasi ya Nassari ilikuwa ni kuandika, si kulazimisha kujibiwa. Nafasi yake ilikuwa ni kuandika barua. Ameplay part yake vizuri, ameandika barua. Kama vile spika, mimi nina shida. Spika amekaa kimya, spika hajajibu. Lakini leo blame zinakuja kwa Nassari, ila huyu ambaye hakujibu ni kwa nini hakujibu? Yaani mimi ninakwambia naomba ruhusa, mke wangu anaumwa, ana shida ya uzazi, niko Marekani, unataka nikusubiri wewe mpaka unijibu ili mke wangu mimi afe, ili wewe ufurahie sasa, au ili iweje? Hivi nyie mngeweza? Nyie mngeweza? Nani angeweza? Yaani mwache mke wako anaumwa, spika wewe wajibu wako kutekeleza kwa wakati. Ambaye bungeni hawaji wengi. Ukimuuliza Mkono, mzee Mkono mpaka leo bungeni, mimi tangu nimeingia bungeni nimeona mara mbili. Mzee Mkono, ni mradi Mkono. Ni mara hizi mbili. Miaka 4 bungeni hayupo. Kama hoja kwamba eti jimbo la Arumeru Mashariki linakosa mashariki pale kwa Mkono. Yaani kama hoja Mheshimiwa Spika anajifanya anamuonea huruma, yaani watu wa Arusha wa Arumeru anawaonea huruma kwamba wanakosa mbunge, wanakosa mwakilishi kule kwa Mkono. Mzee amelala sasa hivi ana miaka 4. Wenye kule mbona hana huruma nao? Ni mchezo tu. Wanatutafuta watu onge tuhamie CCM. Wanapambana, wameona hatuwezi kwa sababu sisi vijana wa Chadema, sisi vijana hatupo bungeni kwa fursa ya kupata ubunge tu. Yaani sisi sio wabunge kwa sababu ya fursa ambazo zipo kwenye ubunge. Sisi huu ni wito. Hii ni kazi, ni wito kwa Watanzania. Wanatafuta kila mbinu ya kutafuta na kutushawishi, kutuambia ambia njoni huku kuna haya, kuna haya, mara jela, mara wapi, tunakataa. Leo wanatafuta mbinu nyingine hizi. Watanzania lazima waelewe. Kwa mfumo wa serikali hii, kwa siasa hii, hawa watu wapo tayari kutumia kila aina ya mbinu ili lengo lao liweze kutimia. Kwanza wanataka kuprove kwamba wabunge wa Chadema hawako makini. Hawako makini kwamba ubunge kwao si kitu cha maana sana, kwamba Nassari alikuwa Marekani anakula bata, alikuwa na enjoy yeye na familia yake. Wanataka kuprove kitu hicho. Wameseti wale wazee wa Arusha, wale wazee gani si wale wa Arumeru wale wajifanye si wanataka si kwa Nassari, uhuni tu. Sisi hatukubali. Tunawaambia Tanzania kwamba sisi we are dedicated. We are dedicated. Tupo serious na hii kazi. Tunafanya kazi sio kwa sababu ya sisi kupata maisha mazuri. Kwanza mna maisha mazuri jela kila siku. Nassari huyu kidogo juzi wamuue hapa. Pige kwake mibunduki kibao. Huyu Nassari ana raha gani huyu? Hivi mimi bunge huu nina raha gani ambayo nimepata mimi tangu nimekuwa mbunge? Kwa raha gani? Jela kila siku. Kwa raha ipi? Sisi tunakula bata gani? Tunafanya kazi hii kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo spika kafanya jambo hili, niseme lugha ambayo nzuri ambayo labda naweza nikasema ametafuta options, ameangalia watu wake wakamwambia bwana Tobo ili hapa, pitia hapa hapa. Uhuni tu. Lakini Nassari kwa nafasi yake alitekeleza wajibu wake kikanuni. Mimi nikiomba ruhusa na hakuna mbunge pale ambaye ukitafuta mbunge usafiri kwamba wamejibiwa. Mimi natoa taski leo. Wamejibiwa na spika kwamba nimeandika barua, ninaenda kuuguza au ninasafiri, spika naomba uniruhusu. Hakuna hata mmoja. Kama hapo labda wawili watatu. Tena sasa spika ni kwamba huwa hajibu barua. Mimi mwenye shahidi, nimeenda kwa Nzuu. Nimesafiri nje. Sikujibiwa. Mama Tendega hakujibiwa. Tusifanyiane tukataka kumpima imani ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu Nassari kwamba he was supposed to choose kati ya mke wake na ubunge. Situation ambayo alikuwa amewekwa ni ya kuchagua, yani alikuwa amewekwa achague aidha hampate mke wake au apate ubunge. Sasa hatuwezi kuishi mazingira ambayo unaambiwa uchague kati ya mke na kazi.
Kati ya maisha binafsi, yani kwa kweli ni kitu kibaya. Na sisi kama wabunge wenzake Nassari tunamwambia kwamba Nassari, tunakuunga mkono, tuna appreciate kazi zako bungeni. Nassari alipokuwa bungeni alizungumza hoja ya mama pale Kilombero pale Mang'ula ambaye alijifungulia polisi, polisi walimkamata akajifungulia nje ya kituo cha polisi. Nassari ni mbunge wa Arumeru lakini alifanya kazi ya Kilombero. Kwa hiyo mimi binafsi nina appreciate uwezo wa Nassari, nina appreciate kazi zake, na mimi kama mbunge mwenzake namwambia kwamba tuko tayari, tutawaambia Tanzania tuko naye pamoja, watu wa Arumeru Mashariki wajue kabisa Nassari kafanyiwa uhuni, Watanzania wajue Nassari kafanyiwa uhuni, na uhuni huu kama unaweza kufanyika kwa Nassari, kesho utakuja kwangu na kwa mtu yote yule. Kwa hiyo niombe Tanzania wapate hii picha kwamba ambacho kimefanyika, Nassari kwa nafasi yake amefanya wajibu wake. Ni ofisi ya spika imefanya uhuni wa kujifanya hawajui taarifa Nassari. Hivi leo ukienda kwenye record za email za spika, kweli ukute barua yake? Ukute barua yake. Kama anaweza kutuambia kwamba Nassari hajatuma email hii, akituambia hivi, mimi Nassari nitamkataa. Ila kama anajifanya hajui, ni uhuni. Nashukuru sana. Mimi kama kuna swali naruhusu. Kama lipo.